Kwa jina Yesu, wachie mwanangu! Wachie mwanangu! Toka! Pepo! Wachie mwanangu! Kwa jina Yesu! Wachie! Wachie! Achia mtoto wangu! Kwa jina Yesu! Wachie! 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 Jesus! Jesus!
Comment ça va?
Ça va bien.
Comment ça va?
Ça va bien.
Leo ni siku ya furaha sana kwetu. Tunakwenda kuitawala dunia na viumbe wote, hasa hawa viumbe wanaoitwa wanadamu. Furaha yangu, napenda kuona watu wakiwa wanakufa na watu wakiendelea kuwa maskini kwa kupitia damu ya mtoto huyu. Watu wote walio katika dunia hii itawaendesha vile ninavyotaka mimi.
Samani mkuu, huyu mtoto wazazi wake ni watu wanaomwamini Mungu wao, ambaye kwetu ni adui yetu. Swali mkuu, sadaka hii itakuwa na nguvu kweli kwetu sisi?
Kijana wangu, ondoa shaka. Na hata wazazi wake nilishawamiliki. Hakuna lolote baya watakaloweza kufanya.
Jamani. Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja.
Comment ça va?
Ça va bien.
Comment ça va?
Ça va bien.
Ngoja, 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 ngoja. Ninaomba msimuue mwanangu jamani. Nina mtoto mmoja tu wa pekee jamani. Ndio huyu huyu mmoja tu. Nawaomba, nawaomba. Msifanye chochote mtoto wangu, msifanye chochote. Jamani. Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja. Tafadhali, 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 tafadhali jamani, tafadhali, tafadhali.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Mume wangu, mume wangu,
Ngoja. Ngoja. Ngoja.
vipi mume wangu, una nini? Mbona kila wakati hii hali inakutokea? Leo umeota nini tena?
Hivi hawa washenzi wanataka nini kwa mwanangu? Eh? Wanamtaka nini mwanangu? Sasa mke wangu, ngoja nikwambie kitu. Eh? Kuna siku nitawashika. Kuna siku nitawakamata. Nakwambia nitawaua mmoja mmoja. Wewe ngoja. Ngoja.
Wataona.
Mume wangu, kila siku nakwambia badilika na mrudie Mungu. Kumbuka wewe ulikuwa mwombaji mzuri, ulikuwa mwimbaji mzuri, ulikuwa unaombea watu wanapona, unakemea mapepo wachawi. Huenda haya matatizo yanatokea kwa sababu umemwacha Mungu. Na kuomba mume wangu, kila siku nakuomba mrudie Mungu, tuepukane na haya matatizo. Basi mume wangu, nakuomba tufumbe macho tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu.
Ngoja. Ngoja, ngoja. Wewe omba. Wewe fumba macho na uombe. Mimi hapa sifumbi macho. Hawa wana tabia moja, wakifumba tu macho wanakuja. Sasa leo nganga tu nganga, bato tu bato, wajitokeze tu waone. Wewe omba mke wangu. Omba.
Basi sawa. Baba, katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako, mimi na familia yangu nzima. Baba, tunamfukuza shetani kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo, ndoto mbaya zinazomsumbua mume wangu nazikemea katika jina la Yesu Mnazareti uliye hai. Amina. Basi nakuomba mume wangu, tulale.
Ngoja. Wewe lala. Mimi hapa sisinzii. Mimi silali. Nataka waje waone sasa. Au ngoja. Nalala. Lakini sifumbi macho. Wakija tu mimi ninao.
Poleni sana kwa changamoto ambazo mnapitia, ila amini kwamba mmefika hapa kwa Mchungaji Zakayo, kiboko ya wachawi, na ni bora mmekuja kwangu. Hongereni sana. Ndoto uliyoiota, kama msingekuja kwangu, basi mtoto wenu mngempoteza, wachawi wangemuua. Ila kwa kuwa mmekuja kwangu, huo ndio usalama wake. Nitaenda kuiamuru nguvu ya Mungu kwa ajili ya ulinzi juu yake. Hakuna mchawi atakayeweza kumgusa. Basi kama atatokea, atakufa.
Asante sana Mchungaji Zakayo, kiboko ya wachawi. Na ndio maana tumeweza kuja kwako ili uweze kutusaidia maombi, mtoto wetu aweze kuwa salama.
Ni kweli mchungaji, tunahitaji maombi yako sana ili mwanetu aweze kuwa mzima, maana tumesikia taarifa nyingi sana kukuhusu wewe. Unaponya wagonjwa, unakemea mapepo. Kwa hiyo tunahitaji sana msaada wako.
Amina sana. Basi ingieni mfukoni, mtoe sadaka nzuri ambayo itampendeza Mungu kwa haraka, ili aweze kuachilia ulinzi juu ya mtoto wenu na afya. Lakini sadaka hiyo nitaiambatanisha na maombi yenye nguvu ambayo yataenda kufanyika ulinzi juu ya afya zenu na nyumba yenu kwa ujumla.
Aya. Ngoja. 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 Mke wangu, hapa mfukoni nimebaki na shilingi 20,000 tu. 15,000 kwa ajili ya kodi na 5,000 kwa ajili ya chakula. Sasa nitapata wapi pesa ya kumpa huyu mchungaji ili aweze kutufanyia maombi? Au nimepata wazo. Inabidi tumwambie turuhusu tuondoke ili niende huko mtaani nikajaribu kutafuta hiyo pesa, nikipata basi nitarudi ili tufanyie maombi.
Hapana mume wangu, naomba umpe ili aweze kutufanyia maombi ili tuondokane na hili tatizo. Hayo masuala ya kula tutajua mbele ya safari tukishafika nyumbani. Sawa mume wangu?
Mke wangu, Unamjua mwenye nyumba alivyo mkorofi.
Ndiyo namjua, lakini nakuomba.
Lakini pia kuna masuala ya chini ya pua. Njaa mke wangu.
Sawa.
Hapana watumishi wa Mungu. Hiyo pesa hifadhini, mtanunua chochote kwa ajili ya mtoto. Na kuhusu sadaka ya maombi nitawatolea mie.
Asante sana. Asante.
Naomba wafanyie ibada ya maombi. Na kuhusu sadaka ya maombi nitawatolea mie.
Basi naomba mfumbe macho tu uweze kumwomba Mungu.
Toto, fumba macho. Aya.
Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, mfalme wa amani.
Ndiyo mama, naomba unisaidie chakula. Toka jana mchana mpaka sasa sijaweka chochote tumboni. Takushukuru sana mama.
Pole sana mwanangu. Pole pia kwa kupoteza wazazi wako. Usiumie, haya yote ni mapito. Na kuhusu kuishi hapa, mimi hapa naishi na mume wangu, pia na mtoto mmoja tu ambaye mnalingana naye. Mume wangu akija, nitakuja nimwambie tubaki na wewe.
Tukushukuru sana mamangu.
Ngoja nikakuletee chakula.
Mama, hicho chakula inabidi nile mimi na sio huyo.
Mwanangu, hata hivyo nilikuwa nakuletea wewe. Umeniwahi tu. Mtoto wangu mzuri, chukua.
Samahani mama, sio kwamba ulikuwa unaniletea mimi.
Nani akupe chakula? Na uliambiwa na nani sisi kama tunagawa chakula cha wapita njia? Hapa sio kituo cha kulea watoto yatima au cha kutoa msaada. Haya, inuka, ondoka.
Wewe simwambia utoke. Toka!
Kweli mwanangu, siku hizi uko vizuri, maana umenipigia tukio kubwa sana na nguvu yako inazidi kuwa kubwa. Naamini wewe utakuwa mlisi wangu.
Mke wangu,
Be mume wangu,
naomba nikuulize swali. Hivi hii huduma nilionayo ya kusaidia watu wenye matatizo, umepewa wewe au nimepewa mimi?
umepewa wewe mume wangu na sio mimi. Naomba unisamehe sana, maana najua nimekukwaza muda ule. Lakini mume wangu, nimefanya hivi kwa sababu naona sasa hivi umebadilisha kazi ya Mungu kabisa, imekuwa biashara kwako. Tizama, wale watu wanaonekana dhahiri kuwa wana maisha magumu, lakini we hata ujali. Unachojali we ni pesa tu. Mume wangu, najua naingilia majukumu yako na kuomba ufanye kazi ya Mungu kama mwanzo, na uombe kisawasawa kama mwanzo. Uache kutumia kimvuli cha Mungu kwa ajili ya kujiingizia kipato.
Hivi unajisikiza unavyozungumza utumbo wewe? Kwa hiyo sasa hivi unataka kunifundisha jinsi ya kuifanya huduma, si ndio? Labda nikuulize swali. Mbona wewe unaniomba fedha za matumizi na ninakupatia, unatumia? Kwa nini haipo siku ambayo umewahi kuzikataa fedha? Kama unaniona mimi ni tapeli. Ha? Au hujui kuwa shambani mwa Bwana mavuno ni mengi? Hivi ukitumia akili yako ukawaza ukawazua mara mbili mara tatu, unahisi mavuno hayo ni yapi kama sio kuwaomba hizo fedha? Angalia jinsi ambavyo leo umeniharibia dili. Mke wangu, unakula, unakunywa, unavaa vizuri, unapendeza. Haujui kuwa sababu ni hiyo huduma? Sasa ninatoa onyo. Kuanzia leo ukija kuthubutu kunyenyua huo mdomo wako juu ya huduma yangu, litakuja kukukuta jambo.
Mama, nina njaa, nipe chai ninywe.
Elisha. Baba, katika jina la Yesu, naenda kuvunja nguvu za giza. Naharibu kila madhabahu iliyomzunguka mwanangu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Kila roho chafu na madhabahu iliyo kinyume na wewe Bwana, nazivunja, naziharibu. Baba, katika jina la Yesu, najikabidhi mkononi mwako na mwanangu. Nakuomba Baba, kamlinde mwanangu. Ile damu iliyochuruzika msalabani ikawe kinga. Wachawi, mapepo hawana nafasi juu ya mtoto wangu na familia yangu nzima. Naliamini jina lako, maana ndilo lipitalo majina yote hapa duniani na hata mbinguni.
Nampenda yeye, yenda yeye, wala siwezi kwenda kwa mwingine. Yenda yeye, wote wanajua mimi niko na yeye.
Agizo la mkuu ni kwamba tuhakikishe mnaishi maisha magumu sana mpaka mtakapoonja mauti.
Nampenda yeye, yeye ndiye, wala siwezi kwenda kwa mwingine, yeye ndo yeye. Wote wanajua mimi niko na yeye. Huyo mtoto huyo kwa walinzi wakali hatari hatari.
Mume wangu, hivi umerudia tena kwenda kunywa pombe?
Ha?
Badala uje tukae tumuombe Mungu atuondolee haya matatizo, lakini ndio kwanza unaenda kuongeza matatizo. Hivi unataka nife kwa pressure au?
Ah, ngoja. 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 Sikia nikwambie mke wangu, ha? Tena unisikilize kwa makini. Kuna muda mwingine inabidi uende ukachanganye mafaili ili akili yako sasa iweze kukaa katika mstari mmoja.
Muda wote ngoja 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 tu.
Vipi? Naona unatumbua macho ukitazama huku na kule. Kuna shida gani?
Kwani ameondoka?
Nani tena?
Kulikuwa na mgeni. Alikuwa amekaa hapa kwenye kiti. Alafu alikuwa na shida ya chakula. Sijui kwa nini ameondoka bila kula.
Mke wangu, angalia sana. Naona unaanza kuzeeka sasa. Kungekuwa na mgeni si ungemuona?
Kaka samahani, nikuhudumie chakula gani?
Ah, mi hapana, asante.
Hivi wewe makaniki, akili yako iko sawa?
Ina maana muda wote umekaa hapa, huozi chochote. Hujui kama mimi nahitaji kula? Ona haya mavyombo yalivyo machafu. Ni kwa nini hujaosha vyombo mpaka saa hizi? Au siku hizi umeanza kuwa na kiburi?
Hapana mpenzi, lakini pia samahani. Kwa siku ya leo sipo sawa. Najihisi mchovu na mwili wangu unahisi baridi. Ndio maana niko hapa juani. Ila naomba unisaidie kwa siku ya leo. Tafadhali.
Unasemaje wewe? Kuumwa kwako mimi kunanihusu nini? Unataka mimi nikaoshe vyombo nikaribu kucha zangu? Mwili wangu kanuke moshi eti? Haraka sana osha hivi vyombo. Ukimaliza ukapike. Na njaa nahitaji kula. Nakupa nusu saa niwe nimekula. Vinginevyo nitakuonesha. Mbwa mkubwa wewe.
Usaliti wa mapenzi, maumivu pia ni mengi, unayempenda hakupendi, yani mateso. You call me pretty man, yeah. Au tunapotea, dunia inaangamia. Mungu tutete, waja wako tunapotea. Baba mlevi, hakuna malezi.
Kwa chakula, maana umeokoa maisha yangu. Nilikuwa na hali mbaya sana. Mungu akubariki sana.
Wala usijali. Nimefanya kwa nafasi yangu, nikiamini kuwa mwanadamu yoyote anaweza kukutwa na hicho kilichokukuta wewe. Kwa hiyo kuwa na amani tu. Alafu pia pole sana kwa hilo.
Samahani sana kaka. Angalau naweza nikafahamu hata jina lako.
Naitwa Kaseke.
Nimefurahi sana kukufahamu. Mimi jina langu naitwa Nzea.
Oh, Nzera. Nimefurahi sana kujua jina lako. Ila kuwa makini sana. Nadhani unatambua hali ya kijiji chetu sio kizuri.
Dada samani, naomba tuongee kidogo.
We kaka vipi? Mbona ni mkorofi? Au wewe ni kichaa? Unanijua mimi? Naomba nipishe niondoke.
Sikilize we dada, nikwambie. Kumkataa Gomela ni sawa na kuyakataa maisha yako. Mimi nimekupenda wewe. Nahitaji uwe kipenzi changu, kinyama changu cha hamu, na nina imani umenielewa.
Unanipenda mimi eti? Asante kwa kunipenda. Lakini Nenda kampende mamako au dada zako. Sina haja ya kuwa na mwanaume kama wewe. Kwanza huna hadhi ya kuwa na mimi.
Ama kweli mtoto kautaka. Leo nitamuonyeshea ni mwendo wa humtu. Humtu. Unanidharau mimi Gomela? Sawa. Yaani leo nitakuwa mgeni wako. Nitakupelekea moto mpaka useme mma. Yaani leo ni mwendo wa shebele shebele. Ngoja ufike muda.
Bwana Yesu asifiwe, mama mchungaji.
Amina. Za uzima
Salama. Za utokako?
ni njema.
Mama mchungaji, nashukuru sana kwa kile ulichonifanyia ile siku, kuweza kutulipia hela ya maombi, maana mume wangu hakuwa na pesa yoyote kabisa zaidi ya pesa ya kulipia kodi na kutununulia chakula. Kwa hiyo ubarikiwe sana.
Mungu atubariki sote, mtumishi wa Mungu. Na huo ni wajibu wangu mimi kama mama mchungaji kuhakikisha nawasaidia wote wenye changamoto kama za kwako. Kwa hivyo usijali kabisa. Vipi? Mtoto wako anaendeleaje?
Kiukweli hali ya mtoto haiko sawa kabisa, maana mauzauza kwake yamekuwa kibao sana. Unaweza ukamwacha ndani amelala, ukatoka nje, ukirudi haumkuti. Ukiwa unahangaika kumtafuta, ukirudi tena ndani unamkuta amelala. Kwa hiyo hicho kitu kinatuchanganya kabisa na familia yangu.
Pole sana mtumishi wa Mungu. Naamini Mungu wetu anaona kote na matatizo yako Mungu wetu anayaona. Cha msingi tu tuendelee kuwaombea mume wako, mtoto wako na familia yako kwa ujumla. Naamini Mungu wetu kuna sehemu anataka kukupeleka. Ndio maana unapitia changamoto zote hizo. Mimi nikipata muda nitajitahidi sana kuja nyumbani kwako ili tuombe kwa pamoja. Na kuhusu maombi ya mume wangu, mimi nitawaombea. Na hakika Mungu atapokea maombi yangu na mtafunguliwa.
Sawa mama mchungaji, lakini nahitaji sana maombi yenu, maana mume wangu hataki kabisa kusikia masuala ya Mungu tena, hataki kumrudia Mungu. Anachokijali yeye ni kunywa pombe kushinda vilabuni. Kwa hiyo hii inanipa changamoto kubwa, yaani mpaka najiuliza kwa nini Mungu ameweza kunipitisha katika mapito haya juu ya familia yangu. Wakati nakumbuka mume wangu alikuwa ni mwimbaji mzuri, alikuwa anakemea mapepo, alikuwa anaombea wagonjwa wanapona. Lakini sasa hivi huwezi ukamgusia swala la Mungu kabisa. Kwa hiyo kiukweli, mama mchungaji, nahitaji sana maombi yenu.
Basi sawa mtumishi wa Mungu, ngoja mimi nifike nyumbani.
Sawa mama mchungaji, mimi ngoja nifike dukani nikanunue chochote kile ili niweze kumpikia mume wangu, maana jana amerudi amelewa sana.
Nadhani umejionea mwenyewe sasa. Vipi? Si unahisi uchovu uchovu eh? Pole mwaya. Hata hivyo sijakupelekea sana. Maana kabla ya kuja hapa kuna sehemu nyingine nilipita kwanza. Vipi? Si umeenjoy eh?
Wewe ni mchawi eti? Umewezaje kuingia ndani kwangu na wakati nimefunga mlango?
Ama kweli leo nimeamini. Mzalau mwiba mguu wote tende. Nilipokuambia nakupenda ulinidharau na kuniona kama zamwamwa. Ukujua kama nikiamua nina uwezo wa kuja kujilia kila hisi. Ona sasa nimeshajilia tayari. Ila nikusifie tu, uko vizuri sana. Na nikuahidi kitu kimoja, nitakuwa mgeni wako wa kila siku. Vipi? Si umeenjoy eh?
Tunakushukuru Mungu uliye juu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Amina.
Tumetoka mbali sana, Tumemfuata DJ. Wewe Msondo, umepigaje hapo?
Tunapotea, dunia inaangamia.
Tumetoka mbali sana. Tumemfuata na Mwanji. Wewe Msondo, umepigaje hapo?
Baba mlevi, hakuna malezi, amemtupa Mungu, amebadilika, ni devil, ni devil.
Au macho yangu au ninachokiona kiko sawa sawia? Ah! Wewe Msondo, hii ni hatari mke wangu. Mimi ndio maana wakati ninakuoa nilitumia sana akili. Niliwaza kabla yote, nikatumia kwanza ubongo ukachekecha, ukagundua wewe, this is my wife material. I'm good good. Ninachokupendea wife material, kwanza huna mbambamba, wivu kwako ni mwiko. Ukakaa ukafikiria ukaona sio kweli. No, mume wako kila siku ile ugali maharage, ukaenda ukanichagulia mboga safi iliyonona ambayo haihitaji kuungwa mafuta wala kuwekwa nazi, yenyewe yenyewe inajitosheleza. Sasa mke wangu, sikiliza, hii mboga ulioniletea piskali ya kwenda haina mbambamba tena, nikikufananisha na wewe naona hamjapishana hata kidogo, hata kidogo. Na ndio maana ukaenda ukasota ukasema hii inamfaa mume wangu barabara. Sasa niambie ingie ndani twende tukapige nyone pige.
Utakachoniagiza.
Devil and God, devil and God, devil and God, Nana devil and God, devil and God. Devil and God, devil and God, devil and God, Nana devil and God. Devil and God, devil and God, devil and God.
Mimi nakufuata mdogo mdogo, naenda kuchinja. Alafu mke wangu sikiliza, wewe baki hapa nje. Ninaomba jambo hili usiwaambie majirani. Hapa kuna majirani wanafiki wanafiki, wambea wambea. Wakati mimi naendelea kubegenyua begenyua, wewe sikilizia miuno Sikilizia milio kama bunduki, kama risasi ni bu bu. Na ndio maana kuna mwanamuziki mmoja alikaa akaumiza akili yake, akaenda studio akatengeneza ngoma kali. Mwanamuziki huyu nani huyu? Nani? Nani huyu? Harmonize. Akaimba akasema, wanangu pisi hizo, pisi hizo, nikiziona moyo unadunda tena. Pisi hizo, pisi hizo, nikiziona moyo unadunda tena. Taratibu, angalia usijikwae, taratibu fika mpaka chumbani kwa raha zako. Ukiingia mkono wa kushoto ngwe, yambie ingia tukapekenyuane pekenyuane, twende tukachezeane chezeane, tukapeane peane miuno miuno ya uzazi. Yambie ambie simama ende. Ngoja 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 ngoja. Kisheria pisi inaanza ndani, alafu dume inafuata kwa nyuma taratibu. Ngoja mwambie ingie. Ngoja ngoja ngoja. Wife ngoja. Mwambie tangulie ndani, nende twende ndani nikabebe nione bebe nione. Twende tukaweka weka. Mkangu sasa mimi natanguliaje bila pisi? Natanguliaje bila pisi kuingia ndani? Mambo ya zamani ya mwanaume kutangulia ndani, anatangulia mwanamke.
Ondoa shaka, kama utakuwa tayari kufata masharti yangu, amini utafaidi vitu vingi sana na utakuwa mkubwa pande zote za dunia. Ila tu nikwambie, mimi nina roho mbaya sana, sina moyo wa huruma hata kidogo kwa mtu yoyote atakayeonekana ni msaliti kwangu. Hivyo kuwa makini.
Au tunapotea, dunia inaangamia. Mungu tutete, waja wako tunapotea. Baba mlevi, hakuna malezi, amemtupa Mungu, amebadilika. Ni devil, ni devil. Devil and God, devil and God, devil and God, Nana devil and God, devil and God, devil and God, devil and God.
Pole sana mtumishi wa Mungu. Hakika kwa hali hii una changamoto kubwa sana na una mtihani mzito mno, lakini usivunjike moyo. Ukisoma neno la Mungu Mathayo sura ya 5 mstari wa 4, neno linasema kwamba heri wenye huzuni, maana watafarijika. Kwa hiyo nakuomba mtumishi wa Mungu, usivunjike moyo. Mungu bado yuko pamoja na wewe. Ngoja nielekee ibadani. Tuonane Jumapili kanisani.
Are you coming pretty money? Au tunapotea, dunia inaangamia. Mungu tutete, waja wako tunapotea. Baba mlevi, hakuna malezi, amemtupa Mungu, amebadilika. Ni devil, ni devil. Devil and God, devil and God, devil and God, Devil and God, ndani ya devil and God. Ah, ah, you call me pretty man, yeah. Au tunapotea, dunia inaangamia. Mungu tutete, waja wako tunapotea.
Kwani mke wangu naenda wapi? Ila samahani kwa hiyo. Lakini pia nilikuwa na mazungumzo na wewe. Naomba tafadhali unisikilize.
Haya, nakusikiliza, maana sina hata muda wa kukaa na wewe.
Sawa. Nashukuru sana mke wangu mzuri Wendy. Lakini pia niseme asante sana kwa kunipa muda wako mzuri wa kuweza kunisikiliza. Lengo na mazumuni yangu ya kuweza kukusimamisha hapa ni kukutaka tuongee. Na jambo la kwanza kabisa ningependa utambue mke wangu, ni mwanamke ninayekupenda sana, kipenzi cha moyo wangu. Lakini pia jambo la pili, ninakuomba mke wangu, tafadhali badilika.
Hongera sana mwanangu Sodo. Hakika umepata jitu la kazi. Maana ameweza kuipasua pasua hii heka peke yake.
Ndiyo baba, hili linaonekana lina nguvu, halafu hata sio bishi.
Hakika usimwache huyu na umfanye kuwa sehemu ya maisha yako. Ni jitu ambalo litakulimia siku zote za maisha yako. Maana kama limeweza kutapua tapua hii heka nzima, naamini litakuwa linafanya kazi sawa sawa. Na katika kazi yetu ya kukata miti na magogo, naamini liko vizuri sawa sawa.
Baba, kuanzia leo hili litakuwa ni limsukule langu. Nitalilimisha, litanichotea maji, kila kazi ambayo najisikia kulifanyisha litafanya. Kiukweli baba, nashukuru sana kuniunganisha katika hiki chama cha wachawi, maana kinanipa raha sana siku hizi. Nimekuwa sipati shida, maana wasaidizi wanakuwepo. Alafu baba, kama utani, nilifika nikaangalia, kalichagua lenyewe. Ona, linapiga kazi.
Sasa inabidi uliruhusu likapumzike, maana nahisi litakuwa limechoka sana.
Sawa.
Jaribu kurudi kama mwanzo ulivyokuwa. Unajua mke wangu, umeshapoteza kabisa maadili ya kuitwa mke bora, wala kuitwa mke wa mtu. Na siku hizi hunisikilizi, huniheshimu kama mmeo.
Tazama jinsi ulivyovaa mke wangu kweli. Mke wa mtu ni wa kuvaa hivyo kweli? Sawa. Tukiachana na yote mke wangu, na kuomba rudi kama mwanzo. Mbona mwanzo tulikuwa vizuri, tuliishi vizuri kwa upendo na amani. Yaani kuna wakati ninafikiria ni pepo gani kakukuta mke wangu. Umekuwa ni mtu wa ajabu mpaka majirani wananicheka siku hizi. Na tukiachana na yote, lakini pia siku hizi hata haki yangu ya ndoa hunipi ndani. Na si kana kwamba siumii mwenzio, naumia. Ile sema ndio hivyo, kwa sababu ninakupenda inabidi nijikaze tu.
Hivi unaongea au unatapika wewe? Ndio maana huwa nakwambia makaniki, wewe akilini mwako humo kuna mahali hapako sawa. Na ninachokiona hapa, umechoka kuishi humu ndani kwangu. Ninachokitaka toka nyumbani kwangu. Nimechoka kuishi na mwanaume suruali. Yaani kazi yako ni kula kulala, kula kulala. Na kama unataka kuheshimika, basi simama kama wanaume sasa. Utimize majukumu yako. Hivi unajua ni wanaume wangapi huko nje wanaotamani kuwa na mimi? Wanashindwa kuja tu kwa sababu naishi na mzigo humu ndani kwangu. Nimechoka sasa. Wapishe wanaume wanaojitambua waje kula huu mzigo kwa raha zao. Halo. Nakuja mpenzi. Mwanaume wa maisha yangu unayenijulia. Sasa wewe mwanaume suruali, mimi naondoka. Nikirudi nisikukute hapa kwangu.
Usaliti wa mapenzi, maumivu pia ni mengi, unayempenda hakupendi, yani mateso. Usaliti wa mapenzi, maumivu pia ni mengi, unayempenda hakupendi, yani mateso.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu okike si m nwe olileanya, olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma.
Mangara, vipi ulipotoka asubuhi hii? Na mbona umechafuka sana kiasi hiki?
Mimi uchafu? Naona siku hizi umeanza kulewa pombe ndugu yangu.
Yaani unasema mimi nimelewa wakati nakuona umechafuka mwili mzima. Tena kichwani ndo usiseme. Usoni ndo umekuwa kama nyani.
Mimi nimekuwa kama nyani? Ah, ama kweli. Naona sasa unazeeka kwa kasi. Unasema nimechafuka. Mbona sijaenda shamba popote pale? Unadhani nitakuwa nimechafuliwa na kitu gani? Sasa basi, naomba uache kuvuta bange tena asubuhi. Zitakuja kukuua. Unasema nimechafuka, wakati huo nimetoka nyumbani tena nimeoga. Sawa bwana, mimi acha niondoke. Nao nyumbani kuna Na misha naenda kuifanya.
Ije ụwa mee, ọ bụ onye ka m ga-ekpesara? Ma Chukwu Okike si m nwee olileanya o. Olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma o. Eziokwu ama m na ọ ga-adịrị m.
Au tunapotea, dunia inaangamia. Mungu tutete, waja wako tunapotea. Baba mlevi, hakuna malezi, amemtupa Mungu, amebadilika. Ni devil, ni devil. Devil and God, devil and God, devil and God, na devil and God, devil and God, devil and God, devil and God, na devil.
Mwanangu,
Naam baba.
unacheza eh?
Ndio.
Ah. Mke wangu, una nini? Mbona unalia? Hamna wakati nakuona unalia. Una shida gani?
Mume wangu Mwanji, kiukweli hatua uliofikia ni mbaya sana. Yaani unalewa kiasi cha kwamba unatamani wanawake, na kibaya zaidi unamtamani mama mchungaji, mke wa mchungaji. Hivi aliyokufundisha kunywa pombe ni nani? Na muomba Mungu amlaani, maana tangu umwache Mungu na kuanza kufuata mambo ya kidunia, kwanza kunywa pombe, umekuwa hueleweki, umekuwa yani hujui kinachoendelea kwenye familia yako, hujui kinachoendelea kuhusiana na mtoto wako. Hivi kweli Mungu ndiko ulikofikia?
Mchungaji, mimi nina matatizo. Naomba unisaidie mchungaji. Nahitaji maombi yako.
Pole sana. Ondoa hofu binti. Hapa umefika kwa mchungaji Zakayo, kiboko ya wachawi. Nikuhakikishia kwamba nitaenda kukuombea. Mauzauza unayoyaona hautayaona tena. Na nitaenda kuzuia milango yote na njia zote ambazo wanapitia wachawi. Mapepo hayatakutesa tena. Lakini wakati mwingine zinakuwaga ni ndoto tu, wala kunakuwa hamna ukweli. Nikuondoe hofu. Mimi ndiye mchungaji Zakayo niliyepewa kibali na Mungu. Ninapotamka jambo lolote linakuwa. Ninapoomba maombi huwa yanapokelewa na Mungu moja kwa moja, kwa sababu ninacho kibali cha kuzungumza na Mungu. Nimepokea watu wengi wenye shida mbalimbali wakiwa wanahitaji kuombewa.
Naomba unisikilize mke wangu. Mimi wakati mwingine nakwenda kunywa pombe ili nipunguze mawazo, kwa sababu najua swala la mtoto wetu limekuwa ni changamoto. Tumehangaika huku na kule, lakini hakuna msaada wote ambao tunaupata. Tumeenda kwa wachungaji na wachungaji mpaka manabii wa kijiji hiki, lakini hakuna msaada wote ambao tunaupata sisi. Yaani kila kunavyokucha ndivyo matatizo ya mtoto yanazidi kuongezeka. Mara kapotea fyu, mara kaenda hivi, yani hivi, mara umemlaza kitandani hayupo, mara yani mauzauza mengi sana. Niambie mimi nifanyeje mke wangu? Nifanye nini? Kama mimi sina amani kama baba, kama nimeshindwa kutatua tatizo la mtoto wangu, mimi kama baba nifanyeje? Huyo Mungu ambaye tunamuomba kila siku na kumwabudu kila siku, kwa nini ashindwe kumsaidia mtoto wetu? Kwa nini ashindwe kumponya mtoto wetu? Ina maana unataka kuniambia kwamba wachawi wana nguvu kuliko Mungu? Si hapana. Aya, tuachane na hilo.
Mbona kila siku mnaomba wewe na mama mchungaji, hakuna matokeo yote ambayo mimi nayapata kwa mtoto wangu? Si bora mimi nikalewe tu nikanywe pombe. Na kuhusiana na wanawake, mke wangu, mimi sio michongo yangu. Mimi sio mtu wa wanawake. Na kama nafikiria kwamba naenda kunywa pombe ili nipate wanawake, sio kweli mke wangu. Mke wangu, hapo nakosea. Na umeniwazia mbali sana mke wangu.
Sawa. Si wewe unaenda kunywa pombe ukiwa na akili zako timamu? Unakunywa pombe ukijua kabisa madhara yake nini, kitatokea nini. Basi mume wangu, nakuomba badilika na mrudie Mungu kama mwanzo. Achana na pombe. Wewe sasa hivi ungekuwa vizuri kiroho, mtoto wetu asingekuwa anahangaika na haya yanayotokea leo. Tungekuwa tunaomba, tunafunga na kuomba. Basi mume wangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako, achana na mambo hayo. Jali basi familia yako.
Baba mlezi, hakuna malezi, amemtupa Mungu, amebadilika, ni devil, ni devil. Devil and God, devil and God, devil and God, Nana devil and God, devil and God, devil and God, devil and God,
Wenye magonjwa, kansa, ukimwi na kadhalika, wakiwa wanahitaji msaada wa maombi. Kiukweli namshukuru Mungu namuona akinitumia katika viwango vikubwa. Katika maeneo yangu ninaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Hata kama ukimuuliza mtoto mdogo kwamba kwa mchungaji Zakayo ni wapi, hausontewi, bali anakushika mkono anakuleta. Naam, nitaenda kukuombea, lakini kabla sijaomba itabidi utoe sadaka nzuri ambayo itampendeza Mungu. Sadaka hiyo nitaiambatanisha na maombi yenye nguvu, maombi ambayo yataenda kufanyika ulinzi katika maisha yako, yataenda kufanyika afya juu ya maisha yako, yataenda kufanyika ulinzi katika nyumba yako, hata katika eneo la biashara zako. Chochote kile utakachokigusa basi kitafanyika baraka, kwa sababu sadaka hiyo itakuwa ikinena. Naam.
Sawa mchungaji, na iwe hivyo.
devil and God, devil and God, devil and God, Nana devil and God, devil and God,
Basi unaweza kupiga magoti nikakuombea.
devil and God.
Mtakatifu Baba, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, ninamleta mtumishi wako mikononi mwako Bwana. Simama naye, mpiganie, muonekanie, kwa sababu Bwana wewe ndiye Mungu uliye mwaminifu. Hakika wajua mwanzo na mwisho wa maisha yake. Mtakatifu, kupitia sadaka hii ambayo ameitoa Bwana, ikanene sadaka ikafanyike baraka. Sadaka hii Bwana, mahala popote pale atakapokanyaga, ikafanyike ukumbusho. Katika jina lako mtakatifu Bwana naomba, amen.
Usaliti wa mapenzi, maumivu pia ni mengi, unayempenda hakupendi.
Pole sana mdogo wangu Makaniki kwa changamoto zote unazozipitia juu ya mke wako. Lakini mimi najiuliza, amepatwa na nini? Maana mlikuwa vizuri, mliishi vizuri, mlipendana, eh? Sijui kwa nini Wenda anakuwa na tabia chafu kiasi hiki.
Kiukweli dadangu, hata mimi ninashindwa kutambua ni nini kimemkuta mke wangu Wendy. Maana hapo mwanzo tulikuwa tukiishi kwa amani na upendo, lakini pia alikuwa ni mwanamke mzuri, mwenye kunijali, mwenye kutambua thamani yangu kama mume wake. Lakini sasa hivi ninashangazwa sana na kubadilika kwake dada. Yaani kwa sasa hivi ndani amegeuka kuwa mbogo sasa. Haambiwi chochote wala hasikii. Yaani amekuwa kama kinyonga, haeleweki kabisa.
Kiukweli sikuwahi kufikiria kuwa ipo siku moja mimi na wanaume wangu nitageuzwa kuwa mwanamke ndani ya nyumba. Yaani zile kazi alizopaswa kuzifanya yeye leo nazifanya mimi, na sio kuzifanya kwa hiari, bali ni kulazimishwa. Kiukweli sijui tu, pengine Mungu aingilie kati.
Kiukweli hili jambo hata mimi linanichanganya sana. Yaani inanivuruga akili yangu. Ila nahisi kuna kitu. Kwa sababu Wendy ninayemjua mimi hakuwahi kuwa na tabia chafu kiasi hiki.
Kwa haiwezekani na itakuwa ngumu, kwa maana wewe ni sehemu kubwa sana ya moyo wangu umeuteka. Na hapa nimekuja kukwambia kwamba nahitaji tuhalalishe mapenzi yetu mimi na wewe, ili uweze kuniita mume wako, ili niache kutumia hizi njia ninazotumia kwa sasa, niwe nakuja kama binadamu wa kawaida. Na kama utakahidi, basi nitaendelea kutumia hizi njia ambazo hazikupendezi kabisa wewe. Na umeenda kwa mchungaji kuombewa. Uongo kweli? Naomba nikwambie kitu kimoja. Achana na hawa watu kabisa. Watakumalizia pesa zako nyingi sana. Maana hakuna mtu atakayeweza kunizuia kuja kujilia kinyama changu cha hamu. Utaamua wewe sasa kunihalalisha ama niendelee kuwa nakuja kufanya yangu, na kila siku utakuwa unaamka asubuhi.
Ila ngoja. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja hivi anaitwa Mwanji, amekuwa akisaidia watu wengi sana kwa kuwafanyia maombi. Mimi nitakupeleka. Atatuombea na nina imani kupitia hayo maombi mke wako atafunguliwa na atarudi katika hali yake ya zamani.
Sawa dada, lakini pia hata huyo Mwanji sijawahi kuonana naye kwa macho, lakini nimekuwa nikimsikia taarifa zake tu mitaani akizungumziwa kuwa ni mtu amekuwa akisaidia watu wengi sana kwa njia za maombi, na wengi wamefunguliwa kwa maombi yake.
Ondoa shaka. Yaani yule yuko moto. Kikubwa tu uwe na imani, mambo yatakaa sawa.
Mimi niseme tu dada yangu, nitashukuru sana kama mke wangu akirudi katika hali yake ya kawaida kama alivyokuwa awali.
Nisiwe mwingi sana wa maneno. Acha nikuache kwanza, niende nikamwandalie chochote, maana akirudi akikuta sijapika timbwili lake ninalijua mimi tu na majirani.
Basi nenda mdogo wangu kapike. Japo sipendi, usije ukapigwa kama mtoto mdogo.
Sawa dada.
Miti wa mapenzi, maumivu pia ni mengi, unayempenda hakupendi, yani mateso.
Koma sava.
Ça va bien.
Koma sava.
Ça va bien.
Devil and God, Devil and God, Devil and God, Nana Devil and God, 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 Nana Devil and God, Devil and God, Devil and
Nafurahi sana vijana wangu kwa sababu mnafanya kazi vizuri. Na nikitazama miji yote, hakuna mji wenye amani, furaha wala maendeleo. Na pia hakuna mji hata mmoja ambao una amani. Na hii ndio furaha yangu mimi kama kiongozi wenu. Lakini leo na jambo moja nataka niwaambie. Kutokana na utendaji wenu mzuri wa kazi na jinsi mnavyonifurahisha, leo nitaenda kutoa cheo. Hii ikiwa ni sehemu ya furaha ya kile mnachonifanyia. Na leo nitaanza na Jobo. Koma sava. Jobo, kuanzia leo utakuwa makamu wangu. Hata kama nisipokuwepo, utawaongoza kwenda popote pale na kufanya kazi kwa kufuata amri yako.
Asante sana mkuu. Ama kweli umejua kunifurahisha mkuu, maana sikutegemea kabisa kama ungeweza kunipa thamani na kunipa cheo cha kuwa makamu, yaani msaidizi wako.
Ni historia ndefu sana kakaangu. Nilikuwa naishi na wazazi wangu wote wawili. Kitendo cha kufariki wazazi wangu, maisha yangu yaliyumba sana. Ndio kama unavyoniona jinsi nilivyo. Nimekuwa mtu wa kuhangaika. Leo niko hapa, kesho niko pale. Nimekuwa kama ndege anayetapatapa. Leo anatoa kwenye mti huu, kesho anatoa kwenye mti huu. Ndugu zangu walitaifisha mali zetu zote. Mpaka sasa unavyoniona hivi, nimekuwa mtu wa omba omba. Inaniuma sana kakaangu.
Zea, mimi sitaki ulie kwa sababu hii ni dunia tu na sote tunapita na kila nafsi itaonja mauti, ila tu inauma sana kuwapoteza wale watu wa muhimu uliokuwa ukiwategemea.
Labda tu nikuahidi kitu mkuu, nitatenda kazi kisawasawa sawa na matakwa yako mkuu. Nitahakikisha watu wanaendelea kupata magonjwa, njaa kali na shida kubwa katika maisha yao.
Nimeona utendaji wako wa kazi na ndio maana nikaona unafaa kuwa makamu wangu. Na vivyo hivyo hata kwenu nyinyi, nitaendelea kumfuatilia mmoja baada ya mwingine Maana lengo langu nataka kila mmoja niweze kumpatia cheo na aweze kuwa mtu mkubwa na mwenye nguvu. Leo nimeanza na Jobo, lakini kesho itakuwa kwa yoyote yule kati yenu nyinyi. Jobo, kuanzia leo utabadili muonekano wako wa usoni pamoja na mavazi. Hii ikionyesha kwamba sisi ni magwiji wa magwiji, wachawi wa wachawi, mashetani wa mashetani.
Devil and God, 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 Devil and God.
Jobo, kuanzia sasa haya leo nimeanza na Jobo, lakini kesho itakuwa kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo nawaagiza mkafanye kazi kwa moyo mmoja na ushirikiano na kwa nguvu moja.
Ila nahisi hatujapishana sana, kwa sababu hata mimi sina wazazi. Wazazi wangu wote walishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo mimi na wewe tumekutana wote ni mayatima. Labda nikutie tu moyo, yatima anaishi tena, yatima ana uwezo wa kufanya kitu chochote na maisha yakaenda. Kwa hiyo nakuomba upumzike, alafu kesho tutaongea zaidi. Sawa?
Au tunapotea, dunia inaangamia. Mungu tutete, waja wako tunapotea. Baba mlevi, hakuna malezi, amemtupa Mungu, amebadilika, ni devil, ni devil. Devil and God, Devil and God, Devil and God, Nana Devil and God, Devil and God, Devil and God, Devil and God, Nana Devil and God. Usaliti wa mapenzi, maumivu pia ni mengi, unayempenda hakupendi, yani
Kiukweli sikutegemea kama mkuu wetu angeweza kumpa cheo Jobo na kukuacha wewe. Jambo hili limenishangaza sana.
Ni kweli, hata mimi nitegemea kwamba wewe ndio utakayekuwa wa kwanza kupewa cheo, lakini cha ajabu kapewa Jobo kabla yako.
Katika hili mkuu wetu amenikosea. Ni kazi gani kubwa Jobo aliyofanya? Eh?
Kuliko mimi. Mimi nimefanya kazi kubwa. Mimi nimefanya watu waishi katika hali ya maskini. Na mimi nimefanya watu wawe na matatizo. Mimi huyu huyu nimefanya watu wasiwe na maendeleo. Halafu leo mkuu wetu anamteua Jobo kuwa makamu wake. Hii haiko sawa. Yaani kazi afanye mwingine na cheo apatie mwingine. Hii inamaanisha mimi sina thamani. Hakuna kitu kinachouma kama mtu ufanye kazi na watu wasijue thamani yako. Niwaambie tu, hii hali ikiendelea hivi ni bora tu mimi nijengue,
Toka siku ulioondoka uliniacha nalia na majonzi. Pararara. Leo umekuja kurudi kwangu tena, Georgina wa mama e. Uliniacha nalia na majonzi. Pararara. Leo umekuja kurudi kwangu tena, Georgina wa mama e. Pararara.
Baba mlevi, hakuna malezi, amemtupa Mungu.
Dada Sasha, huyu ndio Mwanji uliokuwa ukisema?
Ndiyo, huyu ndo Mwanji. Du, ama kweli dunia ina mambo mengi sana. Sijui imekuwaje akajiingiza kwenye mambo ya ulevi wakati alikuwa ni mtu ambaye anategemewa na kijiji kizima kwa ajili ya msaada wa maombi. Sijui tutakimbilia wapi.
Kama ndio hivi, kwa kweli hii ni hatari. Lakini pia niliwahi kusikia kuwa kuna mchungaji mwingine anaitwa Zakayo. Nimekuwa nikisikia taarifa zake sana mitaani akizungumziwa kuwa ni mchungaji anayesaidia watu wengi sana kwa njia za maombi na wengi wamefunguliwa kwa maombi yake.
nifanye kazi mwenyewe. Siwezi kuwa tayari kushirikiana na mkuu, maana sioni thamani yangu kwenu, sioni thamani yangu kwa mkuu. Nawajibika, lakini cheo anapewa mtu mwingine. Inaumiza.
Swala wewe kujengua, mimi wala sikushauri kabisa, kwa sababu unaweza ukajiingiza kwenye matatizo makubwa yanaweza kupelekea wewe kufa. Na ninavyomjua mkuu wetu asivyokuwa na roho ya huruma, utakufa. Hivyo basi nikuombe kitu, jaribu kuwa na roho ya uvumilivu. Huenda awamu ijayo mkuu anaweza kukupa na wewe cheo.
Hilo nakataa. Kwa nini sio wa kwanza kupewa cheo mimi, apewe Jobo? Unaniambia nivute subira? Hata kama unasema subira vuta heri, siwezi kusubiri.
Unajua mkuu haja kutendea haki, maana kazi zako tunazijua. Jaribu kuwa mvumilivu, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Devil and God, Devil and God, Devil and God, Nana Devil and God, Devil and God, Devil and God, Devil and God.
Je, na ulishawahi kusikia taarifa zake?
Ndiyo, huyo Zakayo yupo, lakini yule ni mpigaji, anapenda hela kuliko kumfanyia mtu maombi. Ili akuombee lazima uwe na hela. Kama huna hela hawezi kukupa maombi yake. Kwa yule sio mtumishi wa Mungu, yule ni mpiga noti tu.
E Mungu, mi mwanao nikimbilie wapi? Maana kila kunapokucha mimi yanazidi kuwa makubwa. Mungu, nikumbuke mwanao, ninusuru kwa hili janga, nisaidie kumrudisha mke wangu katika hali yake ya zamani, maana ninahisi kabisa nimedumbukia katika Dimbwi la mateso, manyanyaso hayaishi kwangu. Nahitaji mkono wako Baba.
Kwa kweli mdogo wangu, Mungu ndiye anayejua hatima ya haya yote tunayopitia. Ile nina imani ipo siku moja tu yataisha.
Sawa dada.
Usaliti wa mapenzi, maumivu pia ni mengi, unayempenda hakupendi, yani mateso. Au tunapotea, dunia inaangamia. Mungu tutete, waja wako tunapotea. Baba mlevi, hakuna malezi, amemtupa Mungu, amebadilika, ni devil, ni devil. Devil and God, devil and God.
Manamba, hebu mcheki huyo mtoto alivyokaa peke yake hapa. Anaonekana kama amemsubiri mtu au kama hana pa kwenda, au itakuwa ni riziki yetu rafiki yangu. Na kwa sababu nina siku nyingi sijapata mwanamke, basi najisikia hali yangu sio nzuri kabisa. Ile ni zawadi Mungu kaniletea. Leo niruke nayo magetoni.
Mboni, tatizo lako wago unawaza mbali sana. Hivi unaweza kumwazia mtu hivyo? Mtu ambaye humjui wala humfahamu. Unajuaje kama kamsubiria mtu wake? Maana mtu hawezi kukaa maeneo kama hayo bure bure tu. Ona sasa, umeshaanza kumpigia hesabu msichana wa watu ambaye umemkuta kajikalia tu.
Manamba, tatizo lako na nidhamu ya uoga. Ndio maana mademu kwako ni mwiko kabisa, na unaishia kuwaita tu shemeji. Sasa sikiliza, siwezi kuondoka na kumwacha mwanamke hapa, lazima nikaseme naye, na imani atanielewa na utashangaa baadaye naruka naye magetoni, nenda kwenye mambo ya kushebele shebele.
Mboni, naomba tuondoke. Achana hiyo mdada. Hatukupita njia hii kwa sababu ya wanawake. Tumepita njia hii kwa kuwa kuna sehemu tunaelekea. Achana huyo mdada ambaye umemkuta kajikalia tu. Mboni, achana na fikra finyu, usije ukafinywa na wachawi wa kijiji hichi. Hebu achana naye, sisi tuondoke zetu.
Hapana.